Mkoi TV.
Baba anapokuwa bado ana nguvu, yupo kazini, ni mkulima au anafanya biashara, huwa anakuwa na nguvu ya ushawishi mkubwa sana kwenye familia yake. Familia humsikiliza, humjali na kumpenda, na huzingatia na kutambua uwepo wake. Tatizo huanza pale baba anapozeeka, nguvu za uzalishaji mali zimekwisha au amestaafu, na pale watoto wanapokuwa wamekuwa watu wazima, wameanza maisha yao. Hapo ndipo mambo kwa baba huanza kuharibika na kupewa kisogo na wanaye. Mkewe huanza kumchukulia poa, ile heshima aliyokuwa akipewa huanza kupungua taratibu. Baba hasikilizwi tena kama zamani. Isitoshe, anakuwa hahusishwi sana tena kwenye mambo ya mkewe, sababu hata akiambiwa atasaidia nini na pesa hana. Badala yake, mkewe huanza kuwafanya watoto kuwa washirika wake zaidi na kumweka kando mumewe. Baba anaachwa pembeni. Mama huanza safari kwenda kwa watoto. Huko hukaa sana. Baba kaachwa nyumbani peke yake. Watoto wanamgombea mama aende kwao, lakini baba hakuna anayemtaka. Watoto wanasahau kwamba upendo ulionekana kwa mama kuanzia malezi, mavazi, chakula, alitafuta baba. Elimu yao ilitokana na baba. Kupendeza kwao, afya yao ilitokana na baba pia. Mama yao kupendeza kwake kulitokana na baba. Mama alikuwa mama wa nyumbani. Baba alikuwa mtu wa kazini, anatoka alfajiri, anarudi usiku amechoka nyanga nyanga. Safari za kibiashara huku na kule, hakulala nyumbani akipambania familia. Sasa wakiwa nyumbani na mkewe, simu toka kwa watoto 80% anapigiwa mama. Baada ya maongezi marefu ndio baba anapewa simu, anasalimiwa dakika 2, imeisha hiyo. Baba simu anayo, ila haoni simu za watoto wakimpigia. Na wakimpigia ni kwa sababu maalumu. Tena maongezi huwa mafupi, hawana muda naye. Baba anajikuta anakuwa mpweke sana, anakuwa mgeni kwa familia yake mwenyewe. Wale ambao alimalizia nguvu zake za ujana kuwatafutia maisha hawana muda naye tena. Wanaanza kuiharibu na kuitenganisha ndoa ya wazazi wao. Pale baba anapokuwa anahitaji sana faraja ya familia yake, sababu ameshazeeka, familia humpa kisogo, upweke unamsonga, mawazo humsonga. Hili hupelekea kinga ya mwili kushuka na kufanya iwe rahisi kushambuliwa na magonjwa, na haichukui muda mrefu baba anauawa na watoto wake mwenyewe. Hatimaye anafariki. Familia watalia, watachapisha matisheti, watatoa mapesa kumnunulia sanduku la gharama na kumjengea kaburi la gharama. Mitandaoni watamposti sana, lakini alipokuwa hai no one cares. Hii ni laana kubwa kwa watoto. Wanapanda mbegu mbaya ambayo nao watavuna kwa watoto wao. Wewe mtoto unayefanya hayo, tubu, acha kabisa, jirekebishe ili ujiponye na laana hii. Tuwajali baba zetu, walijitoa sana na kujinyima sana kufanya tufike tulipo. Ni dhambi mbele ya Mungu, tena ni laana kubwa sana kuwapuuza baba zetu. Wakati unaendelea kumsifia mama yako kuwa ni bora, msifie hata baba yako kwa kuwa alikuchagulia mama yako aliye bora.
Mkoi TV.
Mimi kwa jina naitwa Shaban Ali, ni mzaliwa wa Morogoro Kilombero, sehemu moja inaitwa Kidatu Kilombero. Nimesoma shule ya msingi Mwenge, sio Mwenge ya Dar es Salaam, Mwenge ya kule kule shule ya msingi. Baada ya hapo nikahitimu darasa la saba. Nilipomaliza darasa la saba nikawa naenda kusubiria majibu. Nilienda sehemu moja inaitwa Kibelege Sululu pale, kijiji cha pili kinaitwa Ikwambe. Kwa hiyo kule mzazi wangu naye alikuwa na eneo, alikuwa analimalima kule. Kwa hiyo waga nimemaliza shule nikawa nimeenda kule kumsaidia kazi ndogo ndogo za shambani.
Baada ya hapo tukafanya, tumelima mpunga, mahindi, tukavuna, lakini mpunga ulikuwa ndo ilikuwa mwezi wa kama mwezi wa 8 hivi tulikuwa tunafyeka mpunga sasa kwa ajili ya kurudisha nyumbani. Baada ya hapo babangu aliniagiza niende kufata pesa yake Kidatu. Nikachukua baiskeli mpaka Kidatu. Kufika Kidatu nikakutana na mwalimu. Mwalimu akaniuliza, akaniambia vipi Shabani, shule inaendeleaje? Nikamwambia mimi shule toka nilivyomaliza darasa 7 sijaendelea tena na shule kwa sababu hali ya maisha imekuwa tight sana. Kwa hiyo nimeamua tu niendelee tu na shughuli zangu ndogo ndogo, mwisho wa siku niweze kukava maisha yangu. Akaniambia pole sana, ila ingekuwa kama mwezi wa 3 wa 4 ningekusaidia ili maisha mengine yaende, ungeendelea wewe na masomo yako. Nikamwambia nashukuru sana hata hivyo. Akaniambia basi pia mimi na kaka na dada yangu yuko Dar es Salaam, anahitaji mfanyakazi wa kuuza duka. Kama uko tayari mimi nikufanyie mpango uweze kuwasiliana nao. Mimi nikamwambia mimi hamna shida, mimi niko tayari kwenda kufanya kazi, ili maji tu pesa yangu nipate mwisho wa mwezi. Akaniambia kuhusu pesa, kuhusu mshahara wako hamna tatizo. Kwa hiyo wewe tu ukiwa tayari basi nitakufanyia mpango. Baada ya hapo mimi nikawa nimekubaliana na huyo mwalimu, lakini nikaona sio vema, bora niende nikamtaarifu mzazi wangu, baba yangu. Kweli nikarudi mpaka Sululu Ikwambe, nikamfuata mzee wangu nikamwelezea, nikamwambia baba, mimi nimepata kazi Dar es Salaam, nataka niende nikafanye kazi Dar es Salaam. Kwa hiyo naomba ruhusa yako mzazi wangu ili niweze nikaende kufanya kazi. Babangu kiukweli alikataa. Akaniambia hapana, usiende Dar es Salaam kwa sababu huko Dar es Salaam kuna matukio mengi sana yanafanyika, kuna mambo mengi sana yanafanyika. Nikamwambia babangu, mimi Dar es Salaam siendi tu kiolela, bali mwalimu wangu alionifundisha mimi shule ya msingi ndiye amenipatia hii nafasi, na mimi nikaona sio vema, bora nije kukuelezea wewe ili niweze kupata ruhusa yako niende nikafanye kazi. Babangu alifurahi akasema safi sana, kama ni mwalimu wako basi mimi nakuruhusu uende ukafanye kazi vizuri na umheshimu mwalimu wako na umheshimu na watu ambao wanaokuzunguka huko utakapokwenda. Nikamwambia babangu asante sana kwa kuniruhusu. Akaniambia ni lini sasa utaenda kufanya kazi? Nikamwambia mimi ngoja nikusaidie kwanza kufyeka mpunga, utakapomaliza mimi nitafanyaje ndio nitaenda. Akaniambia basi sawa. Lakini baada ya hapo kufyeka mpunga, kwa hiyo kulibakia sehemu kidogo, kwa sababu mimi nilikuwa na mdogo wangu tulikuwa tunasaidiana kufyeka mpunga. Babangu akaniambia hivi, mwanangu, siku zimeenda sasa hivi wiki na, kwa hiyo nakuruhusu jiandae, kesho kutwa uende huko ukafanye kazi. Nikamwambia baba asante. Kweli kesho yake nikajiandaa, kesho kutwa yake nikatoka zangu pale Sululu Ikwambe nikaenda mpaka Kidatu. Nikafika pale Kidatu, pale ndio nyumbani ambapo nilipozaliwa na ndio niliposomea. Nikafika pale nyumbani nikawa nimetulia, nikaenda mpaka kwa mwalimu mpaka shuleni. Nikafika shuleni kwa mwalimu sikumkuta, lakini aliacha maagizo kwa mwalimu mwingine. Nikafika pale nikajielezea, akaniambia ah, basi sawa, nauli yako nauli hii hapa. Lakini bahati nzuri ni mimi kipindi hicho nilikuwa na simu pia tayari. Baada ya hapo mwalimu nikawa nimempigia, akaniambia basi kama umeshapata, maana nauli nilimwachia mwalimu fulani, nikamwambia basi hiyo nauli nimeshaipata. Kwa hiyo kama umeshaipata basi naomba panga wewe siku ya lini utasafiri kwenda Dar es Salaam. Nikamwambia mimi hata kesho kutwa niweze kwenda. Akaniambia basi sawa. Kwa hiyo kesho kutwa ilivyofika nikawa nimeenda kukata tiketi na safari ikaanza. Nikamwambia mwalimu, mbona unanifanyia mchezo au wewe mwenyewe? Akaniambia mimi dada yake. Akaniambia basi sawa. Kwa hiyo kama upo kwenye gari ukifika Ubungo kuna mtu atakufuata. Nikamwambia basi sawa. Na ile simu yangu ya Nokia ilikuwa ina minara kwamba ikifika sehemu fulani inanionyesha hapa niko sehemu fulani, hapa niko sehemu fulani. Kwa hiyo ilikuwa inanipa nguvu. Na mimi Dar es Salaam sijai kufika, umeona? Na pembeni nilikuwa nimekaa na mama tu wa makamo tu. Baada hapo nilikuwa piga story mbili tatu, mama akawa ananiuliza, bwana vipi Dar es Salaam ndio mara yako ya kwanza au ulishai kufika sana? Nikamwambia mimi ndio mara yangu ya kwanza. Kwa nini sasa unasafiri peke yako na wewe kijana bado mdogo? Nikamwambia hapana, mimi na mawasiliano yangu. Ah, kama una mawasiliano sawa, lakini ilikuwa haipendezi hata kama ulikuwa na mawasiliano. Lakini sasa huku bwana Dar es Salaam, kama una ndugu, kama hauna ndugu, wengi sana huku wanafanyaje? Wanatelekezwa sehemu ambazo tofauti tofauti. Kwa hiyo kama una ndugu yako basi sawa. Kama hauna ndugu, huku vijana wengi wanafika huku wanapoteaga. Nikamwambia hapana, mimi naenda kwa ndugu yangu. Kwa hiyo yule mama nilifanyaje? Nilimdanganya kidesign hiyo. Na pia baada kabla ya hapo nilipewa masharti kwamba ukifika ndani ya gari kama mtu umfahamu usipokee kitu chochote ndani ya gari. Akikupa kitu chochote usipokee kama mtu umfahamu.
Na kweli yule mama akawa anunua vitu ananipa, mimi nakataa. Nikamwambia bwana, mimi kila vitu ndani ya gari huwa najisikiaga vibaya. Akaniambia ah, pole sana bwana. Basi sasa natakiwa ununuage dawa. Na nikamwambia hiyo mimi hata niende safari ya aina gani, mimi siwezi kula ndani ya gari. Kwa hiyo nilimdanganya kidesign hiyo. Kweli mwisho wa siku likafika Ubungo, gari likafika Ubungo pale, tukateremka. Jamani, ah, ndo mwisho. Nikawa nikauliza hapa ndo kweli ndo mwisho wa gari? Akaniambia eh, hapa ndo mwisho wa gari. Nikateremka, nikawa nimempigia simu ule mama. Bwana mama, nishafika tayari hapa Ubungo. Akasema basi sawa, yule mtu ambaye nilikuwa nimemwagiza kwamba aje kukufuata na yeye pia amepata dharura. Kwa hiyo nakuomba vuka barabara, ulizia stendi ya daladala ambao magari ya kwenda Mbagala. Nikamwambia ah, basi sawa. Kwa hiyo kuwa makini na simu yako, maana kuna matapeli na kuna wezi pia. Kwa hiyo sio mtu ambaye anakufuata akamwambia bwana mimi wewe mtu namfahamu, wewe ulizia tu sehemu husika ili uweze kufika mpaka sehemu husika. Nikamwambia basi sawa. Kweli nikamuulizia konda pale, nikamwambia bwana konda, eti magari ya kwenda Mbagala sehemu gani hapa? Akaniambia vuka hapo utakuta magari pale ya Mbagala. Nikamwambia sawa. Kweli nikawa nimevuka. Kwenye kuvuka pale ndio ilikuwa issue. Tofauti bwana na mkoani kwetu. Barabara moja gari limepita basi. Sasa huku bwana barabara nyingi. Kuvuka kwa network kiukweli nikasimama. Nilisimama sana. Kiukweli mimi Dar es Salaam nilikuwa mshamba. Nilikuwa na mfuko wangu tu wa lambo na nguo zangu mbili tatu, nimekuwa nimetulia. Sasa kuvuka nilikuwa mtihani, nilikuwa siwezi kuvuka. Magari yanaenda yanarudi, yanaenda yanarudi. Sasa hapo kilichoniingia akilini nikasema ngoja niwafuate hao ambao wanaovuka, nitapambana nao hao. Sasa mwisho wa siku ikawa nimevuka, kuja kuvuka yebo yangu nimevaa yebo miguuni. Yebo moja ikawa imedondoka, imevuka pale katikati ya barabara. Mimi baadaye hapo nishavuka. Sasa kurudi tena pale ikawa imeshindikana, lakini bahati nzuri kuna mzee mmoja akawa amenisaidia ile ndala kuniokotea. Akaniletea, nikamwambia mzee wangu asante sana. Ah, vipi bwana kijana? Nikamwambia asante sana bwana, bahati mbaya tu ndala yangu imenivuka hapa. Basi sawa, kuwa makini bwana, hizi barabara hizi bwana, magari mengi sana hapa. Nikamwambia asante. Baada hapo nikawa nimepanda gari la Mbagala, nikaanza safari. Na kuhusu nauli nilikuwa sijui. Kwa hiyo mimi nilikuwa na hela, natoa hela kubwa kubwa kama buku natoa. Ili maji nikiulishwa chenchi najua kumbe mpaka hapa shilingi ngapi. Nikawa natoa hela kubwa kubwa. Kwa hiyo nilipofika mpaka Mbagala nikampigia simu mama. Bwana mama, tayari nishafanyaje? Nishafika tayari Mbagala. Akaniambia sasa hapo umeshafika Mbagala, vuka upande wa pili. Vuka upande wa pili uje mpaka huku sokoni. Kipindi kile pale kulikuwa na soko la kuuza nyanya nyanya nini. Kwa hiyo nikawa nimevuka, ulizia magari ya kwenda Chamazi, Chamazi Magengeni. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikaulizia, nikaoneshwa, nikakwea. Kukwea nikafika Chamazi Magengeni, nikampigia simu mama. Bwana mama, nishafika Chamazi Magengeni. Akaniambia ah, sawa, chukua boda boda. Mwambie hivi nipeleke kwa Molemole, kwa mzee Molemole. Nikamwambia ah, asante. Nikamwambia boda boda paka, akaniambia basi kwea twende. Nikafika mpaka eneo husika, akanipokea yule mama fresh, karibu karibu, nenda kaoge. Nikaenda kuoga, nikaza nimetulia. Kweli nimefika pale, kweli kuna duka kubwa tu, na kwa nje yake kidogo kulikuwa na genge nalo kubwa tu. Kwa hiyo yule mama yuko na mume wake. Ile nyumba ni kubwa, ile nyumba kwa nje imezungushwa na maframe. Kwa hiyo kuna wengine wengine pale wanafanya biashara zao pale, wamepanga katika hiyo nyumba. Kwa hiyo yule mama kiufupi alikuwa yuko vizuri kiuwezo na nini, ana usafiri wake wa pikipiki na gari. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo yakawa yako sawa. Tukawa tunapiga piga story pale jioni, akaniambia bwana, eneo yenyewe ndo hili hapa, ndo kwangu, kwa hiyo duka ndo hilo, genge lile pale. Kwa hiyo hapa wewe, cha kitu ambacho nataka nikwambie kweli, mdogo wangu nilimpigia simu kwamba nahitaji mfanyakazi wa kuuza duka, lakini huyu mfanyakazi wa kuuza duka akija atafanya hiyo kazi. Nikamwambia ah, basi asante mamangu, nashukuru. Akaniambia sasa, kwa bahati mbaya dukani hapa huyu alitaka kuondoka, lakini amegaili kwamba hatuweza kuondoka. Kwa hiyo wewe utakaa hapa gengeni, huyo wa gengeni ndio atafanyaje, ndio atakayeondoka. Kwa hiyo wewe utakaa hapa gengeni, kwa hiyo wewe kazi yako itakuwa hapa gengeni. Kwa hiyo nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ndo nikaanza kazi pale. Baada ya kuanza kazi mambo yakawa yanafanyaje, yanaendelea. Lakini mimi kama mimi nauaga napendaga sana utani. Nacheka. Baada ya kufanya kazi pale, kweli kipato kilikuwa kikubwa, kwa sababu mteja akifika mimi nachangamka naye, nacheka naye, nafurahi, namfurahisha na nini. Kwa hiyo mimi nilitengeneza wateja wengi sana kwa muda mfupi tu, mpaka mama mwenyewe alishangaa. Yaani nilitengeneza wateja wengi, wa mama, majamaa, marafiki, na nilio mabinti hawa, yani ndio walikuwa wengi. Lakini mimi lakini kitu kimoja tu nilikuwa sina masiara.
Na kazi yangu. Na bwana tutaniane tufanyaje, lakini kwenye kazi tusileteane masuala sijui ya utani, sijui naomba ndizi kidogo, sijui ndizi imefanyaje. Hii zote biashara. Mimi hapa nafanya kazi, nikisema ikifilisika hii, nikisema nikifilisika tu, yani ikifilisika tu ili genge, na mimi hapa kazi sina. Kwa hiyo hapa tulitaniane na mambo mengine, eneo Shabani hata uchunike wewe, sio na nini, nikamwambia wewe nani achunike? Mimi siwezi kuchunika. Kwa hiyo zile mtani wangu na nini, watu walikuwa wanafurahi na wateja walikuwa wengi sana. Kwa siku naweza nikaingiza pesa nyingi tu kwa gengeni. Umeona? Siku nikiumwa, mama akikaa gengeni, anakwambia hiyo siku yani watu wakishamwona kakaa mwenyewe pale. Watu gengeni wanakuja tu wale ambao tayari wameshamzoea tayari. Bwana mama basi vipi bwana? Naona upo bwana, kijana wako yuko wapi bwana? Ah bwana kijana sasa anaumwa bwana. Kweli mpaka nilikuwa naumwa, watu wateja wangu walikuwa wanakuja kuniangalia. Naambia wewe vipi unalegea legea hapa mjini hapa, unatakiwa unaumwa, unatakiwa upambane hivyo. Nikamwambia wewe haya maisha tu, kuumwa kupo. Kwa hiyo mwisho wa siku mpaka sasa mzee wangu naye alinikubali. Kwa hiyo chakula nilikuwa mzee sometimes ananiita, bwana njoo tule hapa, njoo tule. Tunapiga pale story pale, tunakula chakula nini, tunawafurahisha. Kwa hiyo watu wengi wakaniambia, wakaniona kama mimi ni muigizaji. Akaniambia wewe hivyo kwa nini usiigize wewe? Nikamwambia hivyo kipaji cha kuigiza mimi ninacho cha kipaji cha kuigiza na ninapenda sana kuigiza, lakini kwa sasa hivi bado nafanya kazi. Ngoja nifanye kazi zangu, nitakapochokea ndo nitaanza masuala haya mengine. Akaniambia unataka uigize bwana ndugu yangu. Na mimi kweli kipaji cha kuigiza nilikuwa ninacho. Na kweli huko nilikuwa nimetoka kweli nafanya masuala yangu ya sanaa sanaa, lakini ilikuwa masuala shuleni tu, masuala yangu ya kuigiza. Ikawa imeendaenda sasa pale kazini, nikafanya kama kazi kama mwaka mmoja hivi pale kazini. Baada ya kufanya kazi kwa mwaka mmoja, yule mama sasa kazi zikawa nyingi, mara ni gengeni, mara dukani, mara gengeni, na dukani akawa ameondoka. Kwa hiyo sasa nilikuwa nafanya kazi gengeni, na hilo genge jioni ikifika yani vitu vinafanyaje, vinaondolewa vinawekwa store. Ikifika asubuhi na virudisha pale pale gengeni, gengeni, kwa sababu kilikuwa kibanda tu ambacho akifungwi, kipo wazi. Kwa hiyo vitu naingiza natoa, naingiza natoa. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi ya gengeni, nafanya kazi pia na dukani. Nilikuwa na basi hiyo siku nilikuwa nachoka. Inafikia hatua sasa mpaka nilikuwa naenda kuosha vyombo. Maana mama ananiambia bwana mimi nakaa dukani na nili dukani hapo. Na wakati mdada wa kazi yupo, lakini ataniambia mimi nikafanyaje, nikaoshe vyombo, maana nikapike ugali. Na mimi siku hiyo nikawa nimejichanganya, nikamwambia bwana, mama aliniuliza wewe kweli kupika unaweza? Nikamwambia mimi kupika naweza. Mimi mamangu alinifundisha kupika na ninaweza kupika chakula, wali hadi ugali. Kila kitu naweza kupika. Akaniambia sasa siku yake nataka tuone jinsi unavyopika ugali. Kwa hiyo nikapika ugali uko vizuri. Mama ndo akawa sasa pale ndio ilikuwa kila siku kupika ugali. Mdada kazi yupo anapika ugali na anafanya kazi za ndani, lakini ananiambia mimi nikapike ugali. Kwa hiyo napika ugali fresh, mimi siwezi kukataa. Mwisho wa siku inafikia hatua sasa nifue nguo za mwanae, maana alikuwa ana mtoto wake anasoma shule ya msingi. Nimfanyaje? Nimfulie nguo zake. Kwenda kwenda mwisho wa siku akaniambia nimfulie nguo za nani? Za mzee sasa, baba mwenye nyumba. Nikawa hiyo siku nitaka nifue, yule mzee akatoka. Akaniambia Shabani vipi? Nikamwambia safi tu. Mbona unafua nguo? Nikamwambia mama ndiye ameniambia nifue nguo. Tokea lini? Nikamwambia kuna siku fulani aliniambia nifue nguo nikafua. Kwa hiyo leo hii tena nimeamua kufua. Akasema acha mara moja kufua nguo. Wewe haujakuja kufua nguo hapa. Wewe umekuja kwa kazi moja tu, uuze duka au genge. Wewe kazi yako ya nje tu, sio za humu ndani. Nikamwambia baba, mimi mama ndo alivyoniambia. Kwa hiyo nikasema nikatae hapa, na mimi pia nimekuja kwa ajili yake, mimi nitakosa kazi. Babangu akaniambia nisikilize mimi. Mimi hapa ndo mwenyewe. Kwa hiyo nisikilize mimi, acha. Akamwita mke wake. Mke wake akafika pale, mama. Sasa yule mama akawa anajichekesha tu. Bwana naona tu nanili kule wateja wamepungua pungua, nikaona bora nifanyaje. Akamwambia vipi? Kwani wewe haujui ratiba ya hapa? Kwa nini unamwambia huyu afue nguo? Kijana mwenyewe huyu mdogo na nguo zenyewe hizi na kidogo yeye alikuwa ana mwili wake, umeona? Yaani alikuwa na mwili wake. Sasa hizi nguo anaziweza wapi? Si hizi nguo zitafubaa tu wiki tu hizi. Kwa hiyo mdada ambaye anafua nguo hapo yuko wapi? Si ndio ungemwita na Neli, bwana sasa hela yenyewe ilikuwa hamna, wewe ulishaniambia kwamba hela hamna. Wakawa wanagombana pale, lakini sikutaka kufanyaje? Kuyasikiza maongezi yao sana, nikaamua nitoke zangu niende zangu wapi? Gengeni. Kwa hiyo gengeni na dukani. Mwisho wa siku yule mama sasa akawa ananiambia bwana njoo pige deki. Kweli naingia napiga deki namaliza safi. Lakini kipindi hicho alikuwa ananiambia hivyo, mzee hapo hayupo, nafanya usafi. Lakini mdada kazi mbona yupo? Mdada kazi yupo, lakini ananiambia mimi vitu vyote hivyo nifanye mimi kazi. Nikaona nikamfuata mzee.
Nikamwambia baba, samahani, mimi nimefanya kazi vizuri na nyinyi, tumecheka na sana na nyinyi, kwa hiyo ninachowaomba, mimi nakuomba tu mzee wangu, naomba nirudi nyumbani. Mimi kazi nimechoka, nataka nirudi nyumbani. Akaniambia mwanangu, wewe au kuna mtu amekuuzi? Nikamwambia hapana mzee wangu, kama kuna mtu ameniuzi ningekwambia mzee wangu. Si unanijuaga mimi jinsi nilivyo. Mimi utani ninao, lakini muda ikifikia hatua nikiongea serious najua naongea serious. Umeona? Basi yule mzee akaniambia mimi nakuruhusu. Kwa vile wewe umeamua, hata kama nikulazimisha wewe ubaki hapa, lakini hao ndio maamuzi yako, siwezi kuyazuia. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, hata kama ukiondoka, ninakuomba muda wowote na siku yoyote ukipata nafasi ya kuja hapa, karibu. Vyumba vipo vile, unaweza ukakaa ukatafuta maisha yako mwenyewe. Hata kama ufanye kazi hapa, we njoo tafuta maisha yako mwenyewe binafsi. Utakapoona mimi sasa hapa na uwezo wa kutoka kwenda kujipangia mwenyewe huko, mimi nakukaribisha muda wote na saa yote na miaka yote, karibu kwangu. Nikamwambia mzee wangu wala hamna shida. Kweli mimi nikakaa kaa pale, yule mzee akamfikishia ujumbe mama, mama naye akaniita. Kwa hiyo Shabani unaondoka? Nikamwambia yeye naondoka, mimi nimechoka kazi. Yaani ilikuwa inafikia hatua mpaka naumwa, lakini yule mama ananiambia wewe unaumwa nini? Wewe umekuja kuumwa au umekuja kufanya kazi? Kwa hiyo zile kauli zile za kejeli mimi kwangu mimi najua mimi kwetu kupo na wazazi wangu. Kwa hiyo mambo mengine naweza nikarudi hata nyumbani nikaendelea na maisha yangu tu yaliyotokea huko. Basi sawa, yule mama akaniambia basi kama umeamua hivyo basi sawa, unaweza. Kwa hiyo lini unaondoka? Nikamwambia mimi mwisho wa mwezi huu kitakapoisha, nitakapopokea mshahara wangu naweza kuondoka. Akaniambia basi sawa. Na mshahara wenyewe ulikuwa ni mdogo sana, haukizi mahitaji kabisa, yani haukizi mahitaji. Basi mimi nikawa nimemalizana nao pale, nikawa nimetoka pale na nili Chamanzi, nikawa nimeenda zangu Kitunda kwa dada yangu. Dada yangu alikuwa anakaa Kitunda. Kwa hiyo nimefika Kitunda, dada yangu kanipokea, akaniambia karibu, lakini dada yangu alipanga chumba kimoja. Kwa hiyo mimi nilikuwa nalala kwenye sofa, yeye alikuwa analala kwenye kitanda. Sasa watu wakaniambia, "Eh, yule kibenteni si nani kibenteni wako?" Kumbe mimi ni mdogo wake. Mimi niliona ile kauli inaongeleka, mimi nikafanyaje? Niingie mtaani sasa kwa vijana nini, nikaulizia na nikaulizia mishemishe. Sasa baada ya hapo kutembea, kuna mtu akasema, "Ah, kuna watu wengine, kuna watu wengine bwana. Yaani watu wengine kuigiza hata hawawezi." Yaani nani kuna nikasikia maneno nikamfuata yule jamaa, wewe kwa hapo wanaigiza wapi? So wanaigiza hapo mbele sehemu gani sijui. Nikamwambia ah, basi sawa. Kweli nikafuatilia nikaona ile eneo ambao wanapoenda kuigiza. Nilivyofika pale nikawa nimeongea nao pale kwa bwana, na mimi nayo nataka niigize na nini, lakini mimi ndo nitakuwa mara yangu ya kwanza kuigiza katika makundi. Akaniambia ah, sawa, una uwezo, ushaigiza sehemu yote? Nikamwambia hapana. Kwa hiyo mimi naomba nijiunge na nyinyi. Akaniambia basi hamna shida, karibu. Kweli siku ya kwanza kwanza pale kufanya mazoezi na nini, mwisho wa siku ikafika kama wiki mambo yakajipa. Kwa hiyo kuna tulikuwa tunafanya mazoezi pembeni huko, pembeni kulikuwa kuna uwazi, kwa hiyo watu walikuwa wanachungulia. Kwa hiyo mimi basi mimi nilikuwa na perform pale kati. Na perform watu wanafurahi wanacheka, kwa sababu mimi nilikuwa nabobea kwenye masuala ya comedy. Yaani kwenye comedy mimi yani nilikuwa niko balaa, yani niko vizuri. Naweza yani mpaka mwalimu mwenyewe akaniambia bwana hii kitu cha serious, lakini naomba usifanye comedy, nakuomba sana Shabani, nakuomba. Yaani nakuomba Shabani usifanye comedy aina yoyote. Hii ya nini serious. Kwa hiyo mimi mwisho wa siku tulipewa sini pale, kuna mtu amekufa na nini, sasa nikawa tunalia. Sasa nikamwambia sasa mimi nikaanza kuongea. Jamani sasa ili pilau atakula na nani sasa? Tutakula na nani ile pilau? Cheki mapaja ya kuku alivyonenepa, imeungwa na mafuta yake vizuri. Sasa wakawa wanacheka. Hadi maiti yenyewe pia ilikuwa inacheka. Kwa hiyo hata ticha mwenyewe pia alikuwa anacheka. Anambia bwana wewe, yani wewe haya tu lakini sawa. Kwa hiyo ticha kama ameniruhusu hivyo. Kwa hiyo mambo yangu mimi yani nilikuwa nafanya comedy. Kwa hiyo hata kama siku sijaenda, wale ambao wanaangalia pembeni wanaambia Shabani yuko wapi? Shabani yuko wapi? Shabani yuko wapi? Shabani. Mpaka ticha ananipigia simu, wewe mwanangu njoo basi mazoezini bwana. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafanya mazoezi, hatujui tunashuti wapi, tutashuti lini, yani tunafanya tu mazoezi. Kwa hiyo mwisho wa siku nikawa sasa nimejichanganya sana masela na nilikitaani. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikawa najihusisha na masuala ya mtaani. Kwa hiyo nikawa nimekaa tu kijiweni, jamaa akanifuata, wewe dogo, asubuhi tu. Wewe dogo, huyo jamaa anaitwa Tony, alikuwa fundi wa kujenga. Akawa dogo vipi? Shwari. Nikamwambia wewe una mishe yoyote hapo? Nikamwambia mishe sina. Akaniambia unaweza kusaidia fundi ya ujenzi? Nikamwambia mimi sijai kufanya hiyo kazi, lakini nitafanya na nitaweza. Akaniambia basi kama uko tayari twenzetu kuanzia sasa. Nikamwambia basi poa. Kwa hiyo mimi ndo nilianza sasa harakati zangu za kufanya masuala ya ujenzi, ya ufundi na ya usaidizi wa ujenzi mtaani. Kwa hiyo Tony nilikuwa nafanya naye kazi huku na kule, mishemishe zangu, lakini kazi yangu ya sanaa nilikuwa naifanya kama kawaida, siku ya mapumziko, siku ya nini, kwa hiyo masuala yangu ya sanaa. Kwa hiyo sasa baada ya hapo kwa mazoezi sana. Kwa hiyo mimi kile kikundi nilikuwa kama sasa mimi yani ndo nilikuwa kama ni msanii, lakini kuna msanii mwingine alikuwa ananichukia mimi.
Yani alikuwa hapendi, yani mimi nikafanya kwa nini wewe huyu mtu wa muda mfupi tu anakuja hapa alafu tena anakuja hapa afu teacher anampenda, kiongozi anampenda na nini, umeona? Kwa hiyo jamaa alikuwa ananichukia sana. Kwa hiyo mwisho wa siku tulikuwa tunapata kazi ya kwenda kufanya maonyesho sehemu mbalimbali. Kwa hiyo bwana, tunaweza kufanya kazi hata pale Kitunda pale kuna sehemu moja inaitwa panaitwa Kibebeu, tushaenda kufanya kazi na tulienda kufanya maonyesho pale baa, lakini tunafanya kazi zetu, yani hizo kazi tulikuwa tunafanya maonyesho ya baa, tunafanya kule kazi, tunaona nili tunapata visenti vyetu vile vitatu fresh, ili maji tu mimi mradi nijifanyaje, nitangaze jina ili baadaye niweze kuwa na mimi naye msanii ambaye naweza kupata kipato kikubwa. Kwa hiyo ilikuwa nafanya kazi ya design hiyo. Mwisho wa siku tulikuwa tumeenda na kazi zetu za maonyesho. Mwisho wa siku tukapewa kazi kubwa sasa ya kwenda, kuna sehemu moja inaitwa Gongo la Mboto. Tukafika pale, kuna magari ya kwenda, nitapakumbuka baadaye, lakini tulienda kufanya kazi hiyo sehemu. Kulikuwa na baa kubwa tu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa siku ya Christmas ndio tulienda kufanya hilo onesho kule. Baada ya hapo tukafika tukakaribishwa vizuri, wakaingia wasanii wa kuimba imba pale na nini na nini na nini, wakaingia wasanii wa kuimba. Baada hapo walivyotoka sasa imefika kama majira ya saa 6 hivi au saa 5:30, kaingia sisi ambao waigizaji. Maana pale kulikuwa na wasanii wengine wakubwa wakubwa tu, wakina Mkono Mkonole, wakina nani hawa, yani wakina nani, Mkono Mkonole alikuwa na kundi lake, walikuja wamekuja na Mkono Mkonole alikuwa amekuja pale kwa ajili ya kuimba tu, lakini hajakuja kuonyesha onesho la kusema la kuigiza, hapana. Lakini sisi ambao baada sisi kuingia pale, kiukweli nilivyo perform nikasema sasa hapa bwana, hapa hii ni Christmas. Nikamwambia wenzangu, nikisha ni maana mimi ndio yani wao ndio walikuwa wananitegemea mimi kwamba nitunge story, yani nitunge story tufanye kazi. Kwa hiyo wao ndio walikuwa wananitegemea mimi. Kwa hiyo tulivyopiga story yetu tukafanya rehearsal yetu pale. Kwa hiyo mimi nilivyotunga ile story. Kwa hiyo kabla ya kwenda kule eneo la tukio tukafanya rehearsal yetu kama siku 2 hivi. Kwa hiyo tukakava, tulivyokava tukaenda sehemu husika. Tukaingia stagini, tukafanya mambo yetu pale. Watu walishangilia vibaya mno, walishangilia sana watu we. Kwa hiyo baadhi ya watu walikuwa wanakuja kutunza pale pesa freshi. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa natunzwa sana, kwa sababu mimi ndio nilikuwa msimamizi wa lile jambo ambalo sasa mimi ndio nilibeba lile husika. Kwa hiyo watu walipenda sana ile show yangu ambayo nilikuwa nimeifanya pale. Umeona? Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanakuja kutunza, kutunza, kutunza. Mwisho wa siku akaja mtu, lakini huyo alikuwa ni mdada tu, akaja amenitunza pale pesa ya nanili, lakini baadaye ikaja bahasha ya kaki, nikaja nimekabidhiwa na mtu ambaye sijamjua, lakini kwa sababu mimi pale nilikuwa niko speed ya kufanya kazi. Kwa hiyo nilivyopewa ile bahasha nikaingizwa kwenye mfuko. Baada hapo kumaliza kazi tukawa tumerudi zetu guest sasa. Kila mmoja amerudi kwenye chumba chake. Kwa hiyo tumeacha kina nane, kina Mkono Mkonole wakaendelea na show zao kule. Mimi nikaona pale jambo langu nishamaliza, nikaamua nifanyaje, nikaenda nikapumzike. Kwa hiyo nilipofika zangu ndani nikawa nazipanga zile pesa ambazo nilizokuwa nimetunzwa pale. Kweli nikazipanga panga baadhi ya pesa pale, nikapata pesa zangu vizuri, tena nzuri tu ya maana. Baadaye nikatoa ule nanili bahasha ya kaki, nikaifungua, kutoa, nikatoa taslimu pesa. Ilikuwa 150,000 baada ya kuzihesabu. Baada ya hapo nikakuta na ujumbe ndani yake. Baada ya kukuta ujumbe umeandikwa kwamba ukimaliza shughuli zako zote naomba unitafute kupitia namba hii. Kweli iliandikwa pale namba. Mimi sikutaka kumtafuta siku ile. Baada hapo nilivyomaliza, kesho yake ilivyofika asubuhi tukafanya mishemishe zetu za nanili. Kwa hiyo masela zangu bwana vipi? Na nyewe mmepata chochote kitu hapa? Tumepata tu kidogo kidogo. Na mimi baadhi ya pesa ambazo nilizopata nilizotunzwa sana nikawa nimewagaia marafiki zangu. Kwa hiyo marafiki zangu wakawa wanapenda design ile. Kwa hiyo sehemu yote ambayo tukaenda kufanya onyesho tukipata pesa, mimi lazima niwagaie. Hata kama wao wamepata kidogo, hata kama tumepata vipi, mimi lazima nifanye niwape. Kwa hiyo nao masela nao kwa wananikubali sana. Kwa hiyo baada ya hapo tukarudi zetu nyumbani. Kurudi zetu nyumbani nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nikamtafuta, nikaipiga ile namba. Kupiga ile namba ikapokelewa. Kupokelewa akapokea mwanamke, mama akapokea. Halo, halo, kwema kwema. Vipi hali? Salama. Mimi naitwa Shabani, nilienda kufanya onyesho sehemu fulani. Kwa hiyo uliniambia nikutafute kupitia namba hii. Kwa hiyo ndo mimi sasa nimekutafuta. Akaniambia basi sawa, subiria, subiri nitakupigia. Akakata simu. Baada ya dakika moja akanipigia yeye. Akaniambia, niambie uko wapi? Nikamwambia mimi nipo Kitunda. Akaniambia tunaweza tukaonana lini? Nikamwambia hivi, mimi naweza tukaonana hata kesho. Maana kwa leo hii kuna sehemu nipo nafanya mishe zangu. Akaniambia basi naomba kesho saa ngapi utakuwa na muda? Nikamwambia vipi, mimi kesho asubuhi nitakuwa na muda. Basi akaniambia basi kesho asubuhi mimi nitakutafuta tuonane. Kwa hiyo nije hapo hapo Kitunda. Nikamwambia Kitunda usije.
Naomba tu wewe niambie tu tuonane wapi? Akaniambia wewe ongea wewe tu tuonane. Nikamwambia basi tuonane Banana. Banana stand hapo. Akaniambia basi sawa. Ikakatwa simu, mimi nikaendelea na mishe zangu. Asubuhi akanipigia simu yeye mwenyewe. Bwana vipi bwana, umeshajiandaa na nini? Mimi hapo ndo najiandaa, ndo natoka zangu nyumbani nakuja hapo kitu na nili nakuja zangu hapo Banana. Nikamwambia basi hamna shida. Mimi naye kujiandaa kwenye kujiandaa tu, usela usela tu. Mimi nao zangu maji tu nipiga na nini huyo mbele. Nikakwenda zangu daladala pale, nikafika mpaka Banana. Kufika Banana, mdada ndio nikampigia simu, bwana mimi nishafika Banana, na nini nishafika Banana hapo. Wewe uko wapi? Akaniambia wewe njoo hapa mbele hapa. Njoo hapa mbele kama unaenda Gongo la Mboto. Kwa hiyo nikafika pale mbele, kuna gari pale limepaki pembeni hapo. Imewasha na nilidimu ya upande wa kushoto. Nikamwambia nimeiona. Akamwambia basi isogelee hii gari. Kwa hiyo nikafika pale nikaisogelea ile gari, nikafika pale nikagonga kioo nikagonga kioo pale, akafungua akaniambia ndio wewe? Nikamwambia ndio mimi. Ingia kwenye gari. Nikafungua mlango wa gari nikaingia. Akaniambia sasa hapa chagua wewe. Twende Gongo la Mboto au twende Ilala. Nikamwambia wewe ongea wewe, maana mimi huko sio mwenyeji sana. Akaniambia basi sawa. Akageuza, tukaenda mpaka mbele kidogo, akageuza tukawa tunaelekea zetu wapi? Akaniambia sasa hapa si hapa tunaenda zetu wapi? Tunaenda zetu nanili Buguruni. Nikamwambia basi sawa. Tukawa tunaenda tunapiga piga story, vipi bwana Mishe bwana? Mishe bwana mdogo mdogo tu. Kwa hiyo story tukawa tunaenda ndani ya gari. Baadaye tufika pale Buguruni, mara hapa kuna sehemu moja inaitwa MM Hotel. Tukafika pale tukashuka, akaniambia karibu sana bwana, hapo ndo sehemu nzuri pa kuongea, hapo kumetulia, watu mwenyewe unaona. Na kweli eneo lile limetulia, iko vizuri, safi, muziki kwa umbali, maisha yanafanyaje? Yanaenda. Akaniambia agiza kinywaji chochote unachokitaka. Nikamwambia bwana, mimi tu nataka tu soda. Sawa. Chakula auli? Nikamwambia, nikajifanya vunga vunga pale, lakini nilikuwa na ubao wa maana na njaa. Akaniambia wewe hata chakula auli? Nikamwambia kawaida tu, tunajua tena. Sasa utakula sasa, kumbe asubuhi hujakula, afu tena unataka ulete tatizo hapo. Unataka ule kitu cha bwana, agiza chochote unachokitaka, kama supu, unataka nini? Kweli nikaagiza zangu supu pale, chapati zangu pale, nikapiga vizuri tu. Akaniambia sasa hapa tupige story sasa. Nikamwambia bwana, mimi nimefurahi na kazi yako. Nimeona onyesho lako, nimefurahi sana na nimependezwa sana na wewe. Kwa hiyo basi, ni yangu kukutafuta wewe. Nataka nifanyaje? Nataka nikusaidie. Na kweli yule mimi kwa mara ya kwanza kuwasiliana naye yule mdada, nikajua ni mama tu wa makamu, lakini kuja kukutana naye ni mdada tu wa kawaida tu, ni mdada tu mdogo kawaida. Kwa hiyo akaniambia basi mimi nataka nifanyaje? Niko tayari kufanyaje? Kukusaidia. Nitakusaidia kipaji chako. Nikamwambia dadangu asante sana, nitashukuru sana, ila mimi nina wenzangu. Akaniambia a, wenzako watakuwa wenzako, lakini mimi nataka nikusaidie kwanza wewe kama wewe. Alafu utakapopata kidogo kidogo nafuu nafuu ndio utaongoza na hilo kundi lako. Nikamwambia basi mimi nitashukuru. Na mimi nikija kuangalia kweli mimi pia napambana. Na mimi pia nataka nifanyaje? Sasa nikisema mimi ni kazi na mimi na marafiki zangu sio na nini, nikasema a, huko kwanza nisifanyaje? Nisikaze sana, ngoja niangalie kwanza upande wangu kwanza. Kweli nikakubali, nikamwambia dadangu nitashukuru sana dadangu. Ni tena nitashukuru sana. Akaniambia wala usijali, nitakusaidia. Kwa hiyo akaniambia kwamba nitakusaidia wewe kama wewe au marafiki zako utawasaidia wewe baadaye, baada hapo kupata mwanga. Nikamwambia dadangu nitashukuru sana. Tena asante sana, nitashukuru. Kweli akaniambia usinishukuru sana. Kwa hiyo wewe wala usijali, tutakuwa pamoja, mambo mengine yataendelea, lakini kuna msanii nitakuunganisha naye, lakini yeye yuko nje kwa sasa. Kwa hiyo wewe ukae tu utulie, mambo mengine yatafanyaje? Yatakwenda. Nikamwambia kwa sasa hivi kwa vile msanii yuko nje, mimi nitakusaidia tu kwa wasanii hao ambao maarufu maarufu hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo nitakuunganisha nao, utafanya tu mission, lakini atakaporudi yule itakuwa safi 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 sana. Nikamwambia dadangu asante sana. Basi kwa hiyo na mimi ndio hilo tu ambalo nimekuitia. Kwa hiyo nakuomba tu uende salama na ufike salama. Nikamwambia dadangu nashukuru. Baada ya kutoka aliniambia kuna siku nitakwambia tuonane. Baada ya kuondoka siku nyingine tena nikawa nimeonana naye. Maana tulipanga tuonane. Kwa hiyo siku ilivyofuata tukaonana tena. Hiyo siku ya kwanza kabisa kuondoka akanipa tena nauli kama kawaida, akaniambia utakuya taxi hapa au nanili bodaboda, na mimi bodaboda siendane nao. Yeye akanipa hela kama shilingi 30,000. Huyu utakuwa bodaboda au taxi.
Kaambia hapa taxi hakuna kukwea hapa. Hapa daladala mwendo kwa kwenda mbele. Basi siku ya pili tena nilikuja kukutana naye. Mambo akaniambia, bwana, mimi sasa nimekuita hapa. Ninataka nikwambie kitu kimoja na nikuulize hiki kitu ni cha muhimu kiweze kunilinda mimi afu kikulinde wewe. Alichoniambia, nikamwambia wala usijali dada yangu, mimi niko tayari. Akaniambia wewe naomba uniambie unafanya kazi gani hasa kabla ya sanaa tu ya maigizo. Nikamwambia mimi ni msaidizi tu wa ujenzi tu kwa mafundi. Akaniambia sawa. Je, upo kwenye mahusiano? Nikamwambia hapana, sipo kwenye mahusiano. Yaani sipo kabisa kwenye mahusiano. Na kweli mimi kipindi hicho mimi toka nimalize shule mpaka nimefika Dar es Salaam sijakuwa kwenye mahusiano. Hata huko nilipotoka sijakuwa kwenye mahusiano. Akaniambia maana wengine unaweza ukawa unawasaidia hapo kwenye mahusiano, alafu mwisho wa siku anatokea mtu akusaidie, unakuta tena mambo ovyo ovyo, mara mkeo kakuzuia, mara sijui nini. Nikamwambia hapana, mimi sipo kwenye mahusiano. Kwa sababu siwezi kuingia kwenye mahusiano kwa sababu mambo yangu mwenyewe bado sijakamilisha. Siwezi kuwa nanili. Akaniambia basi sawa. Akaniambia hivi basi mimi sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekuahidi nitakusaidia, ila na wewe naomba unisaidie mimi. Nikamwambia dadangu, nikusaidie kwa kitu gani? Au pengine una kazi niende nikakufanyia nyumbani kwako nikusaidie, au kuna kitu gani ambacho nataka nikubebee nikusaidie? Akaniambia sio kitu cha kunibebea wala sio kitu cha kwenda kunifanyia kitu chochote nyumbani. Ila kuna kitu nataka wewe unisaidie mimi kama mimi. Umeelewa? Nikamwambia dadangu, unanifunga. Mimi hata sielewi unachokizungumza. Naomba unifungukie ili niweze kufahamu. Akaniambia usijali. Shabani, najua ni kijana. Wewe umeniambia haujaingia kwenye mahusiano. Ila sasa kama hujaingia kwenye mahusiano, basi naomba mimi ndio niwe wa kwanza kwako. Naomba unisaidie kwa hilo. Mimi nitakusaidia kwenye sanaa yako na wewe unisaidie mimi uwe rasmi kwenye mahusiano mimi na wewe. Nikamwambia dadangu, kama una nia kunisaidia, naomba unisaidie. Kama kweli ulipanga kunisaidia kwenye kipaji changu, naomba unisaidie dadangu. Haya masuala ya mahusiano tuyaache. Umeelewa? Yule dada akawa ananiambia bwana, sasa mimi ndio maana nimekwambia naomba unisaidie na mimi pia nikusaidie. Nikamwambia dadangu, bora ungeniambia tokea mwanzoni, mpaka sasa hivi umeshaniingiza huko si na nini. Akaniambia naomba unikubalie kwa hili. Naomba tuwe kwenye mahusiano, na kuahidi nitakusaidia zaidi ya hapo, na ukinikubalia tu mambo yako yote yatakuwa yako vizuri vizuri vizuri. Kikweli mimi nilikataa. Nilikataa kata kata, na pale niliondoka kwa hasira. Sikutaka kuaga wala sikufanya. Kama dadangu, nashukuru sana na asante. Kweli niliondoka tena kwa hasira. Baada ya hapo akanikimbilia, akaniambia naomba unisamehe, ila naomba ujifikirie kwa hilo ambacho nilichokwambia. Sikumjibu alivyoongea hivyo, nikaondoka zangu, nikapanda zangu daladala, nikaenda zangu wapi? Nyumbani zangu Kitunda. Nimetulia. Nikakaa, akunipigia simu wakati alikuwa ananipigia simu kila muda, iwe asubuhi, mchana, jioni hadi usiku. Umeona? Mwisho wa siku nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili. Na kipindi hicho mvua mvua kidogo ilikuwa inanyesha nyesha sana, na kazi kazi mishemishe zilikuwa hakuna. Maana hizo masuala ya ujenzi ujenzi haya, mvua ikinyesha mambo yanakuwa tofauti. Kwa hiyo kazi inakuwa hakuna, inasimama. Na mimi kweli nikiangalia siku ya kwanza, siku ya pili, wiki ya pili mambo hayaeleweki. Nikaona mimi sanaa ya kuigiza napenda. Napenda kuwa msanii, napenda kuigiza. Na mimi pia nielimishe jamii. Nikakaa nikafikiria yule mdada, ni kweli nikampigia simu mimi mwenyewe. Nikampigia simu, bwana dada, naomba tuonane. Yule basi dada alivyoona ile simu nilivyompigia ile simu akaniambia nakuomba naomba tuonane. Nikamwambia basi sawa. Umeona mwisho wa siku yule mdada akafanyaje? Akawa ananiambia, ah, Shabani vipi? Nikamwambia safi. Mishe nasemaje? Kwema. Niambie. Yani alikuwa na shauku ya furaha kubwa sana. Nikamwambia bwana naomba tuonane. Kweli saa ngapi sasa hivi? Au hata sasa hivi mimi naweza nikatoka? Nikamwambia mimi hata sasa hivi naomba tuonane. Kwa hiyo nikufuate huko Kitunda au tuonane pale pale? Nikamwambia mimi wewe tuonane tu hapo Banana, mimi nitakuja hapo Banana, tuonane hapo Banana. Basi naomba nakuja, yani sasa hivi hapa nakuja, sasa hivi. Wewe na nakuja sasa hivi. Nikamwambia basi poa, hamna shida. Kweli nikakata simu, Nikajiandaa mimi, nilikuwa na nauli yangu tu, yani nilikuwa na 300 yangu tu, yani siku yani nilikuwa na 300 tu mfukoni. Nikakwea zangu daladala mpaka Banana. Nilifika Banana nikaonana naye. Akaniambia, "Shabani niambie." Nikamwambia tutafute sehemu nzuri tukae tuongee. Akakweli tukatafuta sehemu nzuri tukakaa tukaongea. Nikamwambia bwana, nimekaa nimefikiria. Mimi kweli napenda sana kuigiza. Napenda sana kuigiza na nataka kipaji changu kiweze kufika mbali. Akaniambia ehe. Nikamwambia bwana, lile ombi lako nimekukubalia. Niko tayari kuwa na wewe kwenye mahusiano. Ila tu ninakuomba, naomba usinifanye kitu chochote kibaya katika mahusiano. Kama utanipenda kweli, maana umeniambia kwamba utanisaidia nikikusaidia. Kwa hiyo na mimi pia nakusaidia kwenye mahusiano. Niko tayari kuwa na wewe, na ili unisaidie na wewe kwenye kipaji changu. Akaniambia Shabani, hilo usijali, usijali. Alafu sasa nikwambie kitu. Yule ambaye mtu alikuwa yuko nje alinipigia simu, maana nimeongea naye. Akaniambia baada ya miezi 7 anakuja. Kwa hiyo kama baada ya miezi 7 anakuja, kwa hiyo kabla baada ya miezi 7 atakuja. Kwa hiyo mimi nitakufanyia mpango wa wasanii ambao hapo pa Dar es Salaam, wale wakubwa wakubwa nitakuunganisha nao ili uweze kufanya nao kazi, ili tunamsubiria huyu mtu wa nje huyu, yani yuko vizuri, ana kila kitu. Yani wewe wala usijali. Basi pale akawa ananitaka kwa design hiyo. Kweli mwisho wa siku mimi nikawa nimekubaliana naye. Kawa asante sana, na kweli alinipa hela. Alinipa kama shilingi 50,000. Akaniambia hiyo kama nauli, nenda nyumbani fresh. Kwa hiyo kesho mimi nitakufanyaje? Nitakutafuta. Nikamwambia basi hamna shida. Kweli kesho yake ilipofika asubuhi akanipigia simu. Nikamwambia mimi kwa saizi asubuhi siwezi kutoka, labda tufanye mchana mchana. Akaniambia basi sawa. Na mimi pia ilipofika mchana nikampigia simu. Akaniambia mimi da niko busy mchana kweli nataka nitoke, lakini sasa hivi niko busy, naomba tukutane jioni. Nikamwambia ah sawa. Kweli jioni ilipofika yeye akanipigia simu, bwana uko wapi? Mimi nataka nikufuate. Nikamwambia bwana nifuate. Kweli akanifuata, nikakuwa kwenye gari, akaniambia sasa mimi nataka nikupeleke nyumbani ukapajue rasmi. Nataka nikupajue rasmi. Kiukweli ndugu mtangazaji, yule mdada alikuwa anakaa Gongo la Mboto. Yule mdada alikuwa anakaa Gongo la Mboto. Baada ya kukaa Gongo la Mboto kweli ana nyumba moja nzuri sana. Tena hiyo nyumba yani ni nzuri. Kweli kafunguliwa geti, geti lake sio kufungua geti mtu anakuja kufungua, Gari yani geti inajifungua lenyewe automatic. Gari baada ya kuingia mle ndani kweli kulikuwa na magari mengine. Dada kiukweli yuko vizuri. Kwanza yeye mwenyewe kwanza, mwanaume wote ukimuona wewe mdada lazima utamtamani na utatamani uwe naye. Yuko vizuri, yuko smart, yuko safi, yani yuko safi. Gari safi, magari yote yote nilikuwa nimeona mle, yote mazuri, yote yenye hadhi yake. Nyumba pia ipo kali. Akaniambia Shabani, hapa ndo nyumbani, wala usijali. Mimi baada ya wazazi wangu kufariki, kwa hiyo sasa akawa ananipa stori zake pale na nini. Kwa hiyo tumeingia barazani, tumekaa. Akawa ananiambia bwana, wazazi wangu baada ya kufariki, kwa hiyo kidogo alikuwa na uwezo mkubwa tu, kwa hiyo ndio hiyo nyumba ambayo hii nyumba ambayo ndio tulikuwa tunaishiishi. Kwa hiyo baada ya kufariki mimi, kwa hiyo ndio nikawa nimeipenda hii nyumba, nilikuwa nimekaa hapa na magari haya yote ya wazazi wangu. Kwa hiyo kuna baadhi ya biashara zipo nyingi tu, nilikuwa mimi ndo nazimiliki. Kwa hiyo magari yote ya ulisi. Kwa hiyo hii nyumba sio kwa kusema nimejenga mimi, ila ni ulisi tu wa wazazi wangu baada ya kufariki. Nikamwambia oh, pole sana. Akaniambia asante. Kwa hiyo bwana Shabani, nimefurahi sana kwa kunikubalia. Mimi kweli sina mtu na ninahitaji kuwa na mtu. Kwa hiyo wewe nilivyokuona tu siku ya kwanza tu pale ulikuwa una perform pale, ni kweli nimekupenda, na pia nimesema na lazima nikusaidie katika kipaji chako. Na mimi pia nakushukuru sana. Yaani nashukuru sana kwa kunikubalia. Nikamwambia wala usijali. Kweli siku ya kwanza pale nikalala kwake. Kwa vile mimi ndio kama wenyewe wanavyosema toka nizaliwe sijai kufanya kile kitendo. Lakini mwisho wa siku kweli tukalala wote pamoja. Ndio mara yangu ya kwanza kwake. Kwa hiyo vitu vingine vilikuwa vigeni, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku maisha yakawa yanaendelea. Kwa hiyo tokea siku hiyo mimi na yeye tulianza rasmi, akaniambia mpaka tumefanya hivi. Kwa hiyo mimi na wewe kuanzia leo, yani mimi na wewe ni wapenzi rasmi kuanzia leo. Nikamwambia wala usijali kwa hilo, ila tu na wewe pia naomba unisaidie kwenye kipaji changu. Akaniambia wala usijali. Basi mwisho wa siku mapenzi yakawa yanaenda kila siku. Dada akinihitaji Kuna siku nikawa nimeshinda pale kwake. Basi baada ya mahusiano yetu kuendelea, kwa hiyo akawa ile baada ya mahusiano yetu kuendelea ikafika miezi 7. Akawa ananizungusha tu, nikamwambia vipi kuhusiana na huyo msanii ambaye kutoka nje? Akaniambia bwana usijali, akaniambia sijui kuna vitu anavifuatilia, kwa hiyo anahitaji baada ya miezi 2 anaweza akaja hapa Tanzania. Nikamwambia basi sawa usijali. Baada ya miezi 7 na miezi 2 yeye ukawa miezi 9 sasa. Ikawa imeenda. Mwezi wa 10 umefika. Nikamwambia dada vipi sasa? Huku mapenzi yakawa yameshamili sana, na alikuwa anataka kila wakati, kila muda anahitaji kuwa na mimi. Na hiyo siku sasa akawa anaona wivu sasa, nataka nikipokea simu anaanza kupokea yeye, afu mambo mengine anaendelea, rafiki yako pokea simu. Ananipa simu naongea nao fresh. Sasa mwisho wa siku yule mdada mapenzi yalivyokuwa yanaelekea, mwaka umefika sasa, hali imekuwa tofauti. Yule dada akawa anaendelea kunitumia na akaniambia kwamba atanisaidia katika masuala yangu ya kuigiza, atanisaidia kipaji changu. Sasa mbona nikawa namwambia asante mpaka nakasirika. Akaniambia sasa unakasirika nini? Ah, mambo mimi pia niko busy busy kidogo. Ile tu kuna watu ambao nimewafuata wasanii ambao maarufu maarufu hapa tunaelewa ambao wanafahamika hapa. Ah, sasa hawa kidogo wananipa kalenda, sijui kuna nini, sijui anataka wafuatilie sijui nini. Hiyo ukiingia pale uingie mazima. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Basi dada akawa anaendelea kunitumia mwaka moja na nusu kafika, huyo msanii kutoka nje haeleweki. Umeelewa? Haeleweki. Mwisho wa siku mambo akawa yanaendelea. Kwa hiyo dada akawa ananitumia tu, tunatoka ndio vizuri, tunakula vizuri, kila kitu ambacho ninachokitaka kwake yeye ananipa. Ikafikia hatua sasa siku moja akanifanyia surprise, akaniletea hati ya kiwanja. Akaniambia hii hati ya kiwanja, na kweli akaandika kila kitu. Mimi kwa hiyo pale nikawa nimefanyaje, nikaingiza saini yangu pale. Mwisho wa siku nikawa ile hati ikawa nimekaa nao mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe. Kwa hiyo naenda eneo, lakini iko kwenye kiwanja alikuwa bado hajanipeleka, ila aliniambia hii ni surprise ya hati ya nyumba, lakini hajanifanyia surprise ya kwenda kuona iko kiwanja, lakini tushapanga siku, baada ya wiki tutaenda kuona iko kiwanja. Kweli ikafika hiyo siku, kama baada ya siku 3 nikamwambia bwana, kikweli kwako nimekaa sana, naomba niende Uswahilini kule kwa marafiki zangu na nini kule ambapo ninapoishi, nikaenda nikaangalia mazingira yanakuaje. Akaniambia bwana uondoke kesho bwana, sasa hivi vipi tena? Nikamwambia mimi nataka niende kwanza nyumbani. Kweli mimi hiyo siku ndio ilikuwa moyo wangu ulikuwa umekuwa mzito sana kulala pale. Kiukweli ndio nilikuwa nalala, nakaa wiki, wiki mbili, wiki tatu, nenda wapi? Kijiweni ambapo nilikuwa napoishi kwa wenzangu. Narudi tena pale. Kwa hiyo siku sasa moyo wangu ulikuwa mzito sana, nikawa namwambia bwana nataka niende zangu Uswahilini, naona kama moyo wangu kama mzito hivi, nataka niende zangu pale, kuna kitu kimetokea huko. Naona moyo wangu mzito kweli kweli, ngoja niende nikaangalie mazingira kule. Akaniambia bwana subiri kwanza tutaondoka hata kesho. Nikamwambia a hapana, naomba unisaidie. Mimi nataka niondoke sasa hivi. Akaniambia basi subiria subiria basi kidogo, basi subiria subiria. Kweli nikawa nimesubiria subiria pale, napiga story, akanitoa out, tumetoka zetu. Mwisho wa siku tumerudi zetu pale, pale jioni. Tulirudi jioni, ilipofika jioni mvua ikawa imenyesha. Mvua ikanyesha kubwa tu, nikasema kweli hapo, kweli hapa natoka kweli hapa. Kweli mvua iko baada ya kunyesha ikafika kama majira ya saa 4. Lakini mimi moyo wangu hautaki kabisa kukaa pale. Nikamwambia bwana mimi nataka fanyaje? Nataka niondoke. Wewe unaondoka sasa na hii mvua yote unataka kuondoka sasa hizi, alafu tena upate matatizo huko njiani vipi? Nikamwambia gari silipo, tunanisindikiza. Akaniambia bwana saizi saa 4 muda umeenda na nini, wewe subiri subiri tu, tutaenda zetu kesho. Kaambia basi sawa. Basi mwisho wa siku yule mimi nikalala pale pale. Kweli kulala, ilipofika usiku nikakuta simu inaita. Simu ya huyo mpenzi wangu sasa, simu inakawa inaita. Namba imeingia, namba ngeni. Imeita sana. Mimi nikaiangalia tu, sijapokea wala sijafanyaje, nikaiacha. Ikaita ikakata. Ikapigwa tena ikaita ikakata.
Ya mara tatu ikaita ikakata. Hiyo mara nne nikasema ngoja nimuamshe. Ikawa inaita, nikamuamsha, kumuamsha akashtuka. Nikamwambia simu yako mbona inaita muda mrefu sana? Ah bwana, nimepitiwa na usingizi bwana, samahani baby. Kuiangalia simu nikamkuta kama kashtuka hivi. Kushtuka kaona vipi mbona umeshtuka? Akaniambia vipi? Alafu mlango ambao wa chumbani kwetu unagongwa. Mlango wa chumbani kwetu unagongwa kwa nguvu. Kwa muda huo unagongwa mlango kwa nguvu. Akaniambia we subiria, huyo mimi mume wangu huyo. Mume wako wakati ule usiniambia una mpenzi wewe. Wala upo kwenye mahusiano. Akaniambia Shabani, unataka kufa wewe? Unataka kufa? Yanapo anaongea sauti ya chini. Hivyo Shabani, unataka kufa kweli wewe? Nikamwambia mimi sitaki kufa, lakini naomba sasa kama hutaki kufa naomba unielewe. Mimi huyu ni mume wangu. Umeelewa? Kwa hiyo hapa cha kufanya wewe hapo kaa tulia tu jinsi gani ya kukusevu ili utoke salama hapa. Na niona kweli dada jicho limemuiva, nikaona hapa kuna masiala hapa, hii kweli kweli. Na mlango unagongwa kweli kweli, nikaona hii sasa hii shughuli. Nikasema sasa hapa hii hapa mimi hapa ukisikia watu kuna gesti na jela, sasa mimi hapa nimeingia gesti. Yaani ndugu mtangazaji, ilikuwa balaa kweli. Yule mdada kile kitanda kilikuwa kitanda kile hakuna cha uvungu, anapeka huku. Mimi hapa nimevaa pensi yangu tu ya kulalia. Zile nguo zangu zile zote kazikusanya, kazichukua, kaziingiza kwenye kaniambia nisaidie kuinua kitanda. Nikainua kile kitanda kitabu, akaingiza zile nguo zangu. Kwa hiyo mimi nilibaki kipensi tu na ni bukta tu na singlet yangu. Akaniambia njoo huku, njoo huku, njoo. Maana chumbani mle mle kuna bafu kubwa tu. Kuna bafu kubwa tu, akaniingiza mle. Kuingiza mle akaniambia kaa humo. Baada akatoka akaingia tena, akasema ingia huku, ingia huku. Maana pale kulikuwa kuna panzia moja kubwa tu. Maana mle mle ndani mle kuna bafuni mle. Kuna sehemu tu ambacho kuna chumba vipo kama viwili. Kuna mataulo machafu ambapo kuna mataulo masafi. Umeelewa? Kwa hiyo akaniingiza kwenye kile chumba cha mataulo. Nikaingia nikajificha pale. Akaniambia sasa hapo hapo. Mimi nakwambia na Twitter nakwambia mle ndani kupo vizuri, hewa iko vizuri, baridi kama kawaida. Lakini sasa muda huo jasho lilikuwa linantiririka, linantiririka, natetemeka. Baada hapo akafungua mlango. Kufungua mlango nikasikia sauti nzito moja nzito. Akaniambia bwana vipi bwana? Unagonga mlango muda wote bwana. Vipi bwana ndugu yangu? Ah bwana naomba nisamee bwana mume wangu, naomba nisamee bwana, maana nimepitizwa na usingizi. Leo tena naona surprise gani hizo? Kwa nini unakujaga bila taarifa? Ah bwana mimi leo bwana, mimi bwana leo bwana nimekuja bila taarifa kwa ajili ya nimekufanya tu surprise bwana mpenzi wangu. Hautaki? Ah napenda Ah jikashikisha pale mwanamke. Akaniambia mbona sasa kama vile una wasiwasi hivi? Nikamwambia na wasiwasi kwa sababu umenifanyia surprise ambazo usizi usiku wa manane. Sasa kwa nini sasa unakuja hiyo bila taarifa? Bwana bibi yangu naomba bwana usijali bwana, siku nyingine nitakuja kwa taarifa bwana. Akaniambia ah basi sawa, lakini na nini bwana, basi ngoja kwanza nije, maana nimetoka zangu nimechoka kwa niende zangu nikaoge, tuenzetu tukaoge. Ah basi sawa. Wakaingia mle mle bafuni. Wakaoga safi, wakamaliza. Baada ya hapo kuambia sio na nini, lakini kabla ya hapo yule mdada bwana alinyingiza kwenye mataulo machafu. Kujiingiza katika mataulo machafu. Sasa hewa ilikuwa nzito. Tena hewa ilikuwa nzito kweli kweli. Sasa baada ya wale kuingia pale bafuni, jamaa kutaka kwenda kuoga, walipoingia bafuni nikasema ngoja nichungulie kidogo. Bwana mwandishi, lile jamaa lilikuwa njemba. Kwanza pande la baba limeenda hewani. Kifua, yani kifua, yani kifua, kama wale watu ambao wanafanya kazi gym, yani wanafanya mazoezi gym. Jamaa limeenda hewani. Alafu yeye ni mweusi. Baba mkono huo hatari. Kasema mama yangu mimi hapa ndatoka kweli hapa. Yaani nakwambia natetemeka, natetemeka, jasho linanitoka. Wale wakaoga, wakafanyaje pale, wakaondoka zao. Wakaenda zao. Sasa wakarudi zao chumbani. Wakawa zao wamelala, wakaendelea na pa kuviendelea. Nasikia yote yanavyoendelea kule. Basi mwisho wa siku yule jamaa sasa akawa anamwambia sasa baada ya kumaliza mambo yao, akaanza yule jamaa akaanza ile njemba sasa anamwambia sasa mke wake, bwana mke wangu sasa hizi nataka na kama na nusu saa hivi nataka ni enjoy na wewe hapa.
Ili nifanyaje? Niondoke zangu hapa, maana kuna kazi ambayo nataka ni zangu nikaifanya huko, ila kesho nahisi nikaja hapa asubuhi. Basi usijali bwana mume wangu, wala usijali. Kwa sasa kwa nini sasa usilale tu hapa hapa? Ah, hapana bwana mke wangu bwana, mimi hapa nimekuja tu mara moja, lakini nataka niondoke. Lakini mwanamke alivyoongea vile ili asionekane tu kwamba mimi ndani Mungu kunafanyaje kuna mtu. Ila aliongea vile kama kuzuga tu ili abakie. Ila jamaa alifanyaje? Akasema a mimi siwezi kufanyaje hapa, mimi siwezi kubaki hapa. Mimi ila mradi nataka nifanyaje? Nataka niondoke. Basi sawa. Wakaendelea na kuendelea pale, basi jamaa akawa wakarudi tena bafuni. Wakaoga. Mimi naangalia kasema Mungu wangu, na Mungu naomba unisaidie, huyu jamaa jambo litoke hapa, kila kitoka tu na mimi hapa mimi natoka. Ila hapa mimi siwezi kusubiria sasa kwanza sasa hivi, Mungu naomba unisaidie. Naomba Mungu jamani, kwenye matatizo jamani tunamkumbuka Mungu. Hilo mimi siwafichi. Kwenye matatizo tunamkumbuka Mungu, lakini mimi sijawahi kwenda kuswali, sijui kufanyaje kipindi hicho mimi kuswali mimi hapana. Sijui maswala sijui nini maswala kuswali swali haya, sijui msikitini niende msikitini. No. Lakini ile siku nakwambia nipata matatizo, nilimkumbuka Mungu kwa siku ile. Mungu naomba unisaidie, nikitoka hapa mimi siwezi kurudi tena. Niliomba sana. Kweli baada ya hapo jamaa akamaliza kuoga, akawa sasa anajiandaa mwenyewe, akawa anaongea pale, bibi wangu mimi nataka kesho asubuhi narudi. Sasa bwana, kule hewa bwana imenizidia. Sasa sijui ndo vumbi, mataulo machafu, nikapiga chafya. Chafya ya kwanza cha. Jamaa akasema nini hicho? Mwanamke akamwambia sijui kitu gani sana na nini. Kaambia kitu gani hicho? Kaambia labda pengine simu yako, labda pengine nini. Basi jamaa akafanyaje? Akasema basi sawa, itakuwa sijui uko wapi, sijui kitu gani hicho. Kwa hiyo jamaa akafanyaje? Akazuga pale kidesign. Yaani jamaa akapotezea. Lakini sasa kilichoniponza tena baada hapo jamaa akapotezea, akasema basi usijali wa bibi wangu, unajua tena mambo mengine bwana, ukiwa ukifikiria mbali sana. Kwa sasa mimi baada ya kupiga ile chafe akasema da, Mungu wangu afadhali hajagundua huyu. Sasa kilichoniponza mimi, nimeshika ile pua, nimefanya kama kuifikicha hivi. Sasa kuifikicha nikaona ikaja tena chafya nyingine. Piga chafya ya pili, chafya ya tatu, jamaa kaniambia jitokeze mwenyewe. Nikasema sasa hapa mimi nimekwisha. Sasa hapa mimi niko gesti. Ndugu mwandishi, nikwambie ukweli wangu. Sikia tu kwenye movie, angalia kwenye movie watu wanafumaniwa, watu wanafanyajwe ile movie, lakini ikukute wewe kama wewe. Sasa mimi ndio imenikuta. Nikasema sasa hapa mimi niko gesti. Siko nyumba ya mtu, niko gesti. Nikasema Mungu, naomba unisaidie nitoke salama hapa. Jamaa akaniambia toka mwenyewe, nikikufuata utanilipa, toka mwenyewe. Kweli mimi bwana, mimi nikatoka. Kutoka akaniambia yaani wewe dogo chali, dogo wewe chali, hata miaka 18, 19 hujafika, unatembea na mke wangu wewe. Mimi kabla kuongea hapo, mimi hapo baada hapo nilikuwa natetemeka tetemeka, lakini nikaona jamaa lile njemba, nikasema hii jamaa njemba litakuja kunikunja. Nilipata nguvu muda ule ule, nikauparamia mlango, kuparamia mlango jamaa alinikwatua, nikabimbilika, nikainuka, akanikwatua tena kingine. Jamaa njemba la maana. Yaani jamaa akaniinua, yani kama vile kashika ndoo ndogo tu ya maji au pengine ndoo tupu, kaniinua baba. Yani hatari, yani mwanangu, yani ilikuwa hatari ile siku, alinikunguta vibaya mno. Baada ya hapo akaita wenzake. Kumbe ile siku alikuja na wenzake. Kwa hiyo ndugu mwandishi, lile njemba lilivyonikwatua pale, nilivyoanguka, kweli nilianguka vibaya. Nilifikia mkono. Na mkono kiukweli yani uliteguka, yani kama ulizunguka. Mfupa kama ulivunjika kwa ndani. Nilijisikia maumivu makali, lakini kwa muda ule sikusikia maumivu, lakini nilikuwa nasikia maumivu, lakini sio maumivu yale ya kusema sasa hapa mimi kweli na maumivu ya mkono, hapana. Lakini nilisikia maumivu, lakini nikasema haya maumivu nitajua mbele ya safari. Lakini baada ya vurugati nyingi sana, jamaa kaita wenzake, bwana njoeni. Mwisho wa siku wale majamaa wakaja, akasema huyu nataka nimuue mimi kama mimi taratibu. Sitaki nimfanye kitu chochote, ila bali nataka nimuue tu basi, moyo wangu utalizika. Kwa sababu nikisema nifanye kitu hapo abaki mzima huyu, atakuja kusumbua tena sehemu nyingine.
Kwa hiyo nataka nimuue jamaa, hebu mchukueni huyu. Wakanichukua wale majamaa. Wakanipeleka sehemu nyingine, wakanipeleka sasa, wakanihamisha chumbani, wakanipeleka tena chumba kingine. Peleka chumba kingine, jamaa akasema mfungeni, wakanifunga kwenye kiti, kunifunga kwenye kiti. Lakini mimi hapa sijui kama mkono wangu umefanyaje? Umeshaumia, yani umeshaumia, umeshateguka, umeshavunjika. Sijui. Wakanifunga pale, jamaa alinipiga sana na mikanda. Alinipiga na mikanda, alinipiga na mikanda. Alinipiga sana. Akawa amenipiga teke la kifua. Lakini baada ya hapo kunipeleka kule, yule mwanamke akawa amemshika ule mguu yule mwanamume wake. Akamshika mguu, hebu mwache bwana, sijui na nini, wewe mwache. Mwanamke jamaa akamuinua yule mwanamke, alimpa zinga la kelbu moja. Demu alipepesuka, alidondoka kule chini ti. Sasa sijajua kama alizimia, maana sikusikia tena sauti ya mwanamke wala sikusikia kitu chochote kutoka kwake. Baada hapo mimi nikachukuliwa nikaenda kufungwa kwenye kiti, nikawa nimepigwa. Kwa hiyo jamaa akawa ananipiga mateke ya kifua, nadondoka chini, majamaa wananiinua, na ninavodondoka chini iki kisogo najigonga chini, napata maumivu, lakini sijali, na nasema Mungu naomba nisaidie mimi hapa nitoke. Jamaa akaingia ndani akatoa jamaa, kumbe jamaa anamiliki bastola. Kwa hiyo majamaa wale wawili wakawa wamemzuia, akabeba bosi, bwana usifanye hivyo bwana, usimpige risasi bwana, itakuwa shida kubwa sana. Umenisikia? Itakuwa shida bwana, niachie bwana, mimi nataka nimmalize. Umeelewa? Basi mwisho wa siku jamaa baada ya kunipiga wakanilaza, wakanifungua kamba mimi hapo sina tena maongezi kwa sababu tayari nimeshalegezwa. Lakini nishajitetea sana mwanzoni, lakini wapi, nikasema bora ninyamaze kimya, lakini mwisho wa siku nikawa nimelegea. Jamaa akawa amechukua, kalete maji, akaleta maji. Jamaa kwa hiyo akawa anataka niue taratibu, kwa hiyo akawa animimina maji puani ili nisipate pumzi, nikate moto. Baada ya hapo akaona mimi bado niko hai, akaniinua, akaniambia vipi, anipeleke kwenye banda la mbwa. Umeelewa? Akanibeba, akanipeleka kwenye banda la mbwa. Ndugu mwandishi, kiukweli hawa wanyama tunaowafuga, iwe mbwa, paka, sijui nani, ukimfuga vizuri na ukimwendo vizuri anakusaidia. Kiukweli yule jamaa alifungua banda la mbwa akaniingiza mle. Yule mbwa akainuka, akanifuata, akaniangalia, alafu akaniacha. Yaani akaniangalia alafu akaniacha. Kumbe kipindi cha mwanzo mimi yule mbwa nilikuwa nampelekea chakula na mpetipeti nini, sometime wa kipindi cha kumuogesha vile tunamuogesha muogesha pale safi, lakini mbwa akawa amependa, amekuwa kama rafiki yake. Sasa baada ya kupata matatizo kupelekwa pale kwenye banda la mbwa, mbwa akanifanya chochote. Ndio maana akasema hivi, wanyama tunaowafuga sometime wanasaidia, muda mwingine unakuta huyo huyo anakusaidia. Na kweli mimi siku ile mbwa hakunifanya chochote, akaniacha. Jamaa akaniambia, si umeona huyu jamaa atakuwa huyu mpumbavu atakuwa mzoefu sana ule nyumba, atakuwa muda mrefu sana hapo katika mpango, mimi mkali huyu. Mimi siona. Anaongea pale maneno yake jamaa. Baada hapo akawa ameondoka zake. Sasa jamaa wale majamaa watatu, wawili wakawa wanataka, wale wawili wanasema bwana wewe huyu dogo tumsaidie atoke hapa salama. Apate tu, yani apate tu msaada sehemu yoyote, tukamweke tu sehemu yoyote, lakini apate msaada atoke hapa. Sasa jamaa mmoja yule aliyobakia anaanza kusema, wewe vipi bwana, huyu dogo anatakiwa amaliziwe tu, sina na nini. Wewe si yule huyu demu kwanza kukosa demu kwanza malaya malaya tu huyu bwana anazingua tu na nini. Nikamwambia bwana, sikiliza nikwambie, huyu ni binadamu kama sisi, na sisi hapo baadaye tunaweza kupata matatizo, tutashindwa tu kusaidiwa. Kama sisi tukimtendea wema huyu, na sisi pia baadaye tunaweza kupata sababu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumsaidie tu jamaa huyu. Lakini jamaa mmoja alikuwa hataki. Kama basi jamaa anaweza kuambia kama hivyo basi mimi naenda kumwambia boss kwamba penye nataka kumsaidia. Akamwambia basi bwana tuache. Basi mwisho wa siku yule jamaa ambaye alikuwa anakaza mimi ni wawe akatoka zake kidogo. Wale jamaa wawili wakainama akaniambia, dogo, sisi hapa tunakusaidia, ila tuna design tu moja ambayo utatusamee, ila tunakusaidia. Kweli baada ya hapo mimi katika ile tukio sijaelewa chochote wala sijafanya chochote. Nikuja kushtuka niko sehemu ambayo sielewi. Lakini baada ya kushtuka niko sehemu nikakuta watu kama wamenizunguka, wakaniambia, "Hey, kaamka kaamka jamani, yuko mzima, yuko mzima, lakini mbona kama mkono wake mmoja mbovu?" Kweli baada hapo wakawa wamenisaidia pale kunibeba mpaka wakanipeleka mpaka sehemu ambayo, lakini walienda kunitupa sehemu karibu ya Kimanzichana, wakaniambia hapo kama kilomita kadhaa ufike Kimanzichana. Sasa sijajua pale maeneo ile eneo gani. Baada ya hapo majamaa wakawa wamenisaidia pale, wakawa wamenibeba wamenipeka kwa kiongozi wao, si kwa mwenyekiti, kwa balozi. Kufika pale kweli walinipa msaada.
Wakaenda mpaka polisi kituo cha karibu pale, wakanisaidia, wakanipa wakapewa PF3, wakanipeleka hospitalini. Kweli nikahudumiwa vizuri tu, maisha yakawa nimeenda kwa nilipata nafuu. Kweli mimi nilikaa kama miezi 6 pale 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 kijijini pale, kama miezi 6 nikakaa. Baada hapo akaniambia, bwana vipi, unaweza kurudi nyumbani peke yako au tukusindikize? Nikamwambia mimi naweza nikarudi peke yangu nyumbani. Je, na mimi nikawahadisia mkasa mzima kama jinsi nilikuwa nahadisia hapo. Kwa hiyo walisikitika na pia wakaniambia vitu vingine unatakiwa uchukue hatua. Nikamwambia bwana, nitaenda kuchukulia hatua huko huko mbele kwa mbele ya safari iliyokuwa nimeshatibiwa, nimeshawala hali yangu ipo vizuri, basi naomba nirudi tu nyumbani. Kweli wakanichangia nauli pale vizuri, nikapata pesa, wakanipandisha mpaka kwenye gari, nikarudi zangu wapi? Dar. Sasa nikafika mpaka Kitunda, wajamaa wakaniambia, ah, mwanangu vipi mwanangu? Nikamwambia mwanangu acha, yani nipata matatizo makubwa sana. Yaani kuna mdada hapa anakuja na gari kila siku, kila baada ya siku kadhaa lazima aje hapa na gari. Nikamwambia hii sasa hili tatizo hili ni tatizo kubwa sana. Nikaona hapa nisikae sana, nikaamua nifanyaje, niondoke zangu, nitoke zangu Kitunda, niende zangu Bagamoyo. Kwa hiyo nivyo Bagamoyo Mapinga kwa Kibosha. Hapo Mapinga kwa Kibosha ndio ninapoishi mimi. Kwa hiyo brother zangu Isa Mayola, yeye ndo ni fundi pale wa kushona, ndo nipo naye, ni brother wangu. Lakini mimi kiukweli nimepitia mkasa kama hiyo, lakini nimejifunza mengi sana. Ila ninachowashauri ndugu zangu, marafiki zangu na watu wa karibu kwamba katika maisha tusikurupuke tu. Sawa, kuna vishawishi hapa na pale, lakini natakiwa tufanyaje? Tuvimudu. Hii ndio stori yangu, hii ndio siri ya maisha yangu, nikaamua nitoe katika kituo cha redio ya EFM. Ila ninachowaomba wasikilizaji wa EFM na wapenzi wa ripoti ya EFM, ninawaomba, mimi kweli nilitegemea yule mdada atanisaidia katika kipaji changu, lakini imekuwa tofauti.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.